Haleluya. Ninakusalimu tena kwa jina la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Mpendwa baba, mpendwa mama, kijana, binti pale ulipo, siku nzuri tena ambayo Mungu ametupa tena tunapoungana nami katika hii channel ya The Divine Bread kuweza kusikiliza la Mungu la uzima. Basi kabla tujaendelea, naomba inua mkono wako pale ulipo, nifuatishe maneno haya kabisa kwa imani. Sema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Siku leo nataka tushikane nami neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 12. Injili ya Yohana mlango wa 12 na ule mstari wa 9. Injili ya Yohana mlango wa 12 na kuanzia ule mstari wa 9. Yohana Mtakatifu mlango wa 12 kuanzia ule mstari wa 9. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo ali hai. Asante mfalme wa mbinguni, asante Mungu mwenye upendo, asante Mungu unayetuwazia mema. Nakushukuru Mungu maana ni siku nyingine hii ambayo umeifanya, nami mtumishi wako umenipa neno la kuwashirikisha watu wako. Ninaomba Roho yako Mtakatifu anene na kila mmoja wetu. Nena na yule baba, yule mama, yule binti, kaka yule pale, familia ile pale. Nitumie mtumishi wako mfalme mbinguni kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, na kila mmoja pale ulipo sema amen. Ujumbe nao ubiri leo ni huu: uwe makini, adui anawinda muujiza wako. Uwe makini, adui anawinda muujiza wako. Uwe makini, adui anawinda muujiza wako. Yohana mlango wa 12 ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema, basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Mstari wa 10, na wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Haleluya! Mpendwa, nimekuambia hivi, uwe makini, adui anawinda muujiza wako. Uwe makini, adui anawinda muujiza wako. Unaposoma hapo tuliposoma Lazaro, unaposoma mlango wa 11, Lazaro aliugua, Lazaro akafa, Lazaro wakamzika kaburini, na Yesu akaenda siku ya 4, na wale dada zake na Martha, Mariamu wakamwambia Yesu, umechelewa. Wasema kama ungelikuwapo ungewahi, ndugu yetu asingefariki, na sasa amekufa. Yesu akamwambia ndugu yenu ataishi. Wakamwambia okay, utajua kwamba siku za mwisho Yesu, siku ya kiyama. Yesu akamwambia mimi ndiyo huo ufufuo. Najua kila mmoja anasikia leo Yesu alichofanya ni kwamba akafika kaburini ambako Lazaro alikuwa wamemzika, Yesu Kristo akamfufua Lazaro, akamwambia Lazaro, toka huku nje. Lazaro ambaye alikuwa amekufa na amenuka siku ya nne, Lazaro akatoka kaburini, akafufuka, akawa hai. Yesu akamwambia, fungueni sanda, mwacheni aende zake. Lazaro alipokea muujiza wa uhai. Lazaro alifufuliwa toka kaburini. Mpendwa, narudia na kuambia hivi, uwe makini, adui anawinda muujiza wako. Uwe makini, adui anawinda muujiza wako. Yuko adui afurahi kuendelea kwako, wako maadui afurahi mafanikio yako, wako maadui afurahi kuona familia yako inastawi, wako maadui afurahi kuona kwamba umepata ajira, wako maadui ambao wanachukia kupandishwa cheo kwako, wako maadui wanachukia mafanikio yako, wako maadui wamesimama katika dunia hii. Wako watu ambao wanafanya kazi ya uadui, kuchukia mafanikio ya watu, kuchukia maendeleo yako, kuchukia hata kusoma kwako. Hawataki kuona mafanikio yako. Wapo wapendo, wapo hata wakati wa Yesu Kristo walikuwepo, hata 2026 wapo wanaendelea. Lakini nataka nikwambie, Bwana anakumbusha jambo hili, uwe makini, adui anawinda muujiza wako. Uwe makini baba, uwe makini mama, uwe makini mpendwa, adui anawinda muujiza wako. Sikiliza, uwe makini, uwe makini. Lazaro amefuka na watu, yani Wayahudi wengi walisikia mji ulitikisika kwamba Kristo amemfufua Lazaro, amefuka Lazaro. Na meza kwamba watu wengi, Wayahudi wengi wakaenda ili wamuone Yesu, lakini si Yesu. Wanataka amuone yule Lazaro ambaye ni muujiza, yuko hai. Wanataka wamwangalie huyo. Na mnisikilize, ili wewe uweze kulinda muujiza wako, nikushauri yafuatayo na usikie kutoka kwa Bwana. Jambo la kwanza, tunza siri. Tunza siri. Watu wengi mnatoa siri ovyo ovyo, na hujui unampatia nani siri zako hizo. Tunza siri. Mpendwa, zingine ni siri yako wewe na Mungu. Acha kusema ovyo ovyo. Acha kutoa siri zako ovyo ovyo. Punguza maneno. Tunza siri. Tunza siri, tunza kinywa chako, tunza maneno. Unatoa siri ovyo ovyo, unajiangamiza mwenyewe. Unamwambia adui yako siri zako. Hawa maadui wanaweza kwamba wakaenda si kumwona Yesu, pia unataka muone Lazaro yule ambaye amekuwa muujiza. Maana kufuka kwa Lazaro muujiza, ule mji ulitikisika, Wayahudi walitikisika, Mafarisayo walitikisika kabisa, wakasema hii jambo sio la kawaida. Wakatikisika, wakasema twende tukaone ule muujiza. Wakamuona mtu ambaye alikuwa amekufa na alikuwa ameoza, lakini sasa amefufuliwa. Nisikilize, uwe macho, adui anawinda muujiza wako. Uwe macho, adui anawinda muujiza wako. Ninakwambia neno la Bwana leo, tunza siri, toe siri ovyo ovyo, uwe makini mpendo, uwe makini mtakatifu, uwe makini. Halo, uwe makini. We jambo tulinaanza, unaenda huku na huku, wewe, acha. Mengine msitamke ovyo ovyo, msubiri Bwana. Msubiri Bwana. Tunzeni siri. Hawa wakaenda, watu wana hila, wakajifanya kana kwamba na wao wanaenda wakashuhudia muujiza. Sikiliza, kuna watu wengine ni wabaya, wanakuja kwa hila. Yamkini hata wengine wanaweza kaja kanisani kwa hila.
Jifanya kuja kuabudu, wewe ni mwongo, una hila zako, umetumwa. Mpendwa, uwe makini, uwe makini sana. Ngoja kuulizia kampuni yako ilifanya nini na nini, tunafanya nini, mpendwa, na hila zake. Hebu uwe na jicho la kiroho, mtambue adui, uwe na jicho la kiroho. Nampenda Nehemia, sitasoma. Nehemia wakati anashughulikia zile kuta za Yerusalemu, jamaa wanataka kuangamiza, wakamwambia Nehemia, hebu kimbia, nenda kajifiche kwenye hekalu la Bwana, maana kuna maadui wanakuja. Kumbe jamaa wamepanga mbinu kwamba pale njiani wakana kwenda kwenye hekalu la Bwana wamuue njiani. Nehemia akasema, hey, mtu kama mimi, mtu kwamba nikimbie nikajifiche hekaluni. Akasema hapana. Adui wana hila mbalimbali, wana mbinu mbalimbali. Uwe makini, wengine watakupatia vyakula, kumbe kuna sumu humo ndani. Niliwahi pewa sumu nilikuwa naenda kuhubiri Uganda, Kampala, miaka fulani. Tukawia juisi, kumbe wana mambo yao wengine. Ashukuriwe Bwana, Mungu alisaidia. Na niko hai na kuhubiria leo. Uwe makini mpendwa, adui ana hila. Oh, unaposema hapa amenishangaza sana. Ona, nakurudisha tena. Ona anaposema hii Yohana 12 mstari wa 10, anasema nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Wanaamua Lazaro amefufuliwa, hawana huruma. Maadui hawana huruma, hawahurumii Lazaro kwamba amefufuliwa, alikuwa amekufa, alikuwa ameoza, wanamtendea muujiza, hawana habari, wanafanya mpango wakamuue yule ambaye Bwana alimfufua. Mpendwa, nisikilize, adui ana hila mbaya, anawinda muujiza wako. Uwe makini, uwe makini, usitoe siri zako ovyo ovyo. Uwe makini. Au niseme pia tusile ovyo ovyo. Angalia sana mazingira unayofanya huduma, wewe mtumishi wa Bwana. Angalia mazingira yanayokuzunguka mpendwa, unawindwa. Wewe mpendwa, wewe kijana uliokoka, wewe binti uliokoka, usirahisishe ovyo ovyo. Uwe makini, adui ana hila na wewe. Shuka mtu Mungu ananena na wewe. Bwana anakuambia umepokea muujiza kutoka kwa Bwana. Uwe makini, adui anawinda muujiza wako. Hebu nikupeleke kwa mtu mmoja, Hezekia. Twende Isaya. Isaya mlango wa 39. Isaya 39 pale nikupeleke pale kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na Mungu anasema wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Ona hiyo. Kingine napokuambia adui anawinda muujiza wako, jihadhari na zawadi. Zawadi unaweza mlango wa adui kukushambulia. Zawadi, usipokee zawadi ovyo ovyo. Zawadi adui anapenda, anaweza kuzitumia kushambulia wewe. Tuwe makini na zawadi. Sio kila zawadi nipe, kila zawadi asante, kila zawadi mpendwa, pokea pokea tu. Zingine kataa. Muulize Bwana, tusipokee zawadi ovyo ovyo. Zawadi zingine zimebeba ni silaha za adui. Tuwe makini. Tuwe makini. Shangaa pokea zawadi. Ikiingia tu zawadi, basi mambo yameanza shida. Si wengine wanashangaa umefunga ndoa. Ziko zawadi mnapokea pokea kwenye maharusi. Zingine mjiulize. Shangaa mwenzako alitaka kumuoa msichana uliyemuoa wewe. Alitaka kuolewa na huyo ambaye amekuoa wewe. Unakimbilia tu zawadi ovyo ovyo hata hujui. Zingine zimekuwa na hila, adui ameangamiza ndoa pia kwa ajili ya zawadi. Uwe makini.
Usifikiri kila pongezi. Nani anakupongeza? Nani anakupatia zawadi? Unashangaa unapokea zawadi, kumbe ndio kipepo chenyewe kimeingia kwenye familia yako. Pepo lenyewe limeingia kuharibu, limeingilia namna gani? Kumbe ni kwa njia ya zawadi. Uwe makini. Ona hawa jamaa wamesikia mfalme Hezekia ametendewa muujiza, yule ambaye aliambiwa na nabii kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako maana kufa utakufa. Akamlilia Bwana, akaomba na nabii Isaya akasema Bwana amemwongezea miaka 15. Sasa watu wakasikia amepona. Amepona Hezekia, tumpelekee zawadi. Jamaa, kumbe maadui toka Babeli wanampelekea zawadi, wana hila. Nami nakwambia leo mpendwa, uwe makini, sio kila zawadi ya kupokea. Adui ana hila, ana hila, ana hila. Maadui wanawinda baraka yako, wanawinda mafanikio yako, wanawinda muujiza wako, wanawinda kuinuliwa kwako. Wengine hata maofisini huko mnawindana. Kwenye vyama vya siasa mnawindana. Yes, hata makanisani wanawindana. Kwenye maeneo ya biashara wanawindana. Kila eneo wanawindana, wako madui. Tuwe na jicho la kiroho. Mpendwa, uwe na jicho la kiroho. Msikize Bwana anasema nini, ananena nini. Nazungumza sana, adui anatumia hila. Lazaro amefufuka, yuko hai. Wanajifanya wakampongeza, kwamba hongera, kumbe anataka wamuue. Huyu mfalme Hezekia amepona, jamaa anajifanya wanampelekea zawadi, kumbe wana hila zao. Sikiliza, uwe makini, usitoe kila siri, funga mdomo, usema too much wa nini? Wewe unakutana na mtu mmoja, wewe unaongea, oh, niko hivi na hivi, ni mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, meza fulani, nafanya naye. Kwani amekuuliza? Yaani hata kama angekuuliza, kwani nimwambie? Unashangaa mtu mmoja, shangaa amekutana na mtu mmoja siku ya kwanza tu unajisema, he, kwa nini? Wewe unamjua? Wewe unamuelewa? Wapendwa, uwe makini, adui anawinda muujiza wako. Naomba niendelee pale pale mbele. Anasema hivi ile Isaya 39 mstari wa pili. Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake na vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani na ya nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina yake. Hapakuwa na kitu nyumbani kwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Hii ajabu sana. Hii ajabu sana. Wapendwa, tuwe makini. Mpendwa wa makini, tunza siri. Adui anawinda muujiza wako. Huyu amepona. Amepona, ameongezewa miaka. Miaka anayokuongezea Bwana sio ya hasara. Acha kutoa siri ovyo ovyo. Mpendwa, adui afurahi mafanikio yako, afurahi kushinda kwako, afurahi kuinuliwa kwako, afurahi baraka yako. Anawinda adui. Uwe makini. Huyu mfalme anaonyesha mpaka utajiri wako. Unajua kuna wengine mnapenda kujisifu too much, kujisifia. Hey, nina hivi na hivi na hivi na hivi, ili iwe nini? Unajisifia ili iwe nini? Nasikia mbele ya adui, kumbe ndio unajifunua, unajiweka wazi siri yako. Ajabu sana. Natamani kuona mtu ambaye anapoinuliwa na Bwana anatunza siri. Natamani kuona mtu ambaye unainuliwa na Bwana popote pale ulipo. Siku moja nilikuwa nimeenda kuhubiri Rwanda. Nahubiri Rwanda, mtafsiri wangu alikuwa anafanya kazi kubwa sana kwenye serikali ya Rwanda pale Kigali. Akaniambia jambo la ajabu sana, yani kwa yeye mmoja tu akasababisha kampuni fulani aiokoe nchi kutoka kwenye mambo fake. Alisimama mmoja tu. Haleluya. Napenda watu kama hao ambao Wanasimama imara, hawaogopi adui. Anasema nawaambia nyinyi watu wa Bwana, unasikia ujumbe huu, adui anawinda muujiza wako, anawinda ofisi yako, anawinda afya yako, anawinda uponyaji wako, anawinda watoto wako, anawinda kampuni yako, anawinda mradi wako, anawinda ulio nacho. Uwe makini. Huyu angalia, anaanza tuna dhahabu, tuna hivi na hivi, ana mpaka anaenda kuonyesha silaha zote, silaha zote, dhahabu zote, mali zote, siri zote za ufalme wake, anawaonyesha maadui toka Babeli. Tuwe makini, adui anawinda baraka yako. Uwe makini, adui anawinda baraka yako. Uwe makini mpendwa. Okay, adui anawinda baraka yako. Nataka nimalizie mstari hiyo, naomba uelewe. Mungu aseme na wewe. Mungu aseme na wakati fulani anashindwa kutuingiza kwenye mambo makubwa kwa sababu bado ni watoto, watoto, watoto. Mdomo wako unasema sema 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 tu. Kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kusema. Tuwe makini, adui anawinda muujiza wako. Ukiangalia hapa mbele anasema kwamba okay, mstari wa 3 pale Isaya 39:3. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali. Oh, okay. Wakaja kwangu toka Babeli. Ndipo akasema wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi alisikie neno la Bwana wa majeshi, tazama siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watatoka kwako, watachukuliwa mbali, nao watakuwa towashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Unaona, akina Daniel na Osoma, akina Azaria, akina Misha, Anania walipelekwa Babylon. Huyu mfalme alionyesha siri, na pia anamuona sema, oh, nimefanya nini wewe? Mpendwa, nisikilize. Adui anawinda muujiza wako. Uwe makini. Uwe makini, tunza siri. Uwe makini mpendwa. Tumia busara sana. Acha kujitafutia sifa. Tafutia sifa kuonyesha mali zako, kuonyesha si ujuzi wako, kuonyesha akili yako, si kuonyesha na nini. Mpendwa, uwe makini. Uwe makini kujionyesha si wewe ni nani. Adui anakufurahia, anafurahia, anaona kwamba wewe mjinga, unafikiri ndio unaonyesha ufahari wako, kumbe adui anasema mjinga, nimempata. Zawadi, zawadi. Tuwe makini sana. Sasa fungua milango, watu wanajiachia ovyo ovyo mpaka adui. Adui atumia hila. Nisikilize, niwaambie mara nyingine kwamba huwa ukitaka kuingia kwenye moyo wa mtu tumia tumbo. Tumbo ni mlango wa kuingia kwenye moyo wa mtu. Hizo sababu unashangaa umepewa chakula, umepewa vitu gani? Mpendwa, adui anataka apenye ingie. Kwa huyu akapelekewa zawadi, akaanza kusema siri zake zote. Na ukisema huko mbele baadaye Israel walichukuliwa kwenda utumwani, wakaenda wakachukuliwa na dhahabu zikachukuliwa, hata lile hekalu lilikuwa limejengwa kwa dhahabu likabomolewa, wakachimba chimba na dhahabu wakaenda nazo, chukua watu wakaenda utumwani. Nami nakwambia leo, napotaka kumalizia mpendwa, uwe macho, adui anawinda muujiza wako. Uwe macho, uwe makini, uwe makini, adui anawinda muujiza wako. Tunzeni miujiza ambayo Mungu anawatendea. Usitoe nje kabla Bwana hajasema. Muulize Bwana ufanyeje. Tuwe na nidhamu katika mambo ambayo Mungu anatutendea. Tuwe makini, tuwe macho. Chungu unachoongea. Omba maelekezo kutoka kwa Bwana. Tusitoe siri ovyo ovyo. Mimi anakuja kana kwamba anakuja kwa Nia nzuri, ana hila zake. Tunza siri, adui anawinda muujiza wako. Nami nakwambia leo, kumbuka neno hili. Wewe unajua Bwana amekutendea nini? Kama Bwana hajakwambia utoe ushuhudie, nyamaza, usitoe siri. Mungu ni mwaminifu, anakuwaza mema. Huo ndio ujumbe wa leo. Naamini Mungu amekusaidia. Nataka nikuombee Mungu akusaidie. Tunza siri mpendwa, adui anawinda muujiza wako. Waliwinda Lazaro wamuue, licha kwamba Kristo alimfufua. Walimwinda yule mfalme Hezekia, licha kwamba Bwana alimponya, na hatimaye Yuda au Yerusalemu ikaanguka kwenda utumwani. Kwa nini siri walitoa? Adui anawinda muujiza wako. Adui anawinda muujiza wako. Uwe makini, dumu kwa Mungu, dumu kuomba Mungu, sikiliza maelekezo kutoka kwa Bwana. Tunza siri, funga mdomo, punguza maneno. Mpendwa, acha kujisifia ovyo ovyo, achana nayo. Kuwa mkimya, tunza mambo ya Mungu, tunza siri za Bwana, tunza na kufunulia Bwana. Mengine anapotenda Bwana anajua, utashuhudia wakati sahihi atakapotaka ushuhudie, ndipo utakaposema na utamwona Bwana. Toe siri ovyo ovyo mpendwa, mengine nyamaza, ni yako wewe na Mungu tu, sio kwa ajili ya wanadamu. Ni kwa ajili ya kuimarisha imani yako na kutembea na Mungu wako, na ni baraka kwa ajili yako wewe. Kwa mengine ni yako binafsi. Mungu hajakutuma uyaseme, kaa nayo. Adui afurahi. Usijibomoe kwa kujiangamiza mwenyewe. Usijibomoe kwa kujiangamiza mwenyewe. Usimfungulie adui mlango bure. Huo muujiza ni wako, kaa nao. Haleluya. Nataka nikuombee. Haleluya. Baba Mungu, ninakushukuru kwa jina Yesu Kristo. Yesu Kristo ulimfufua Lazaro, na wengine wakaanza kuwinda Kristo akuangamize, na wakamwinda hata yule Lazaro ambaye alikuwa ni muujiza, wakataka wamuue. Bwana, ninaomba tusaidie wanaofa mbinguni. Namwombea mama yule pale, yule baba, yule kijana pale, yule binti, ajue kutunza siri ambazo ni ufunuo kutoka kwako Bwana. Tushuhudie na kunena pale ambapo Mungu umetaka tufanye hivyo. Adui asipate nafasi yetu Mungu. Ninaangusha ile za adui zikashindwe na mitego ya adui ikashindwe. Tupe macho ya kuona, macho ya roho na akili njema na hekima ya kutambua mbinu za adui. Bwana, tusome katika wewe, tudumu katika wewe Bwana. Kwa utukufu wako Mungu uliye mkuu, ninamwombea kila mmoja leo na mkabidhi kwako kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Amen.